Usichukulie poa.
Karibu kwenye hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu. Leo ni zamu ya mwaka 1995. Terry Kite mwenye miaka 33, raia wa Marekani, alijiua kwa risasi ya koo, moyo wake ukapandikizwa kwa Sonai Graham, jamaa ambaye alipandikizwa huo moyo, na baada ya kupandikizwa huo moyo akamuoa mke wa marehemu akidai kuwa anamjua kitambo. Mwaka 2008 Graham naye akajiua vile vile pia kwa risasi ya koo. Yaani jamaa alipandikizwa moyo wa mtu ambaye alijiua kwa risasi ya koo, na yeye akajiua pia kwa risasi ya koo, ila alimtongoza yule mwanamke wa mtu ambaye alipandikiziwa moyo wake kwa kusema ya kwamba anamjua. Iko hivi, ilikuwa Aprili 2008 ambapo Graham alipandikizwa moyo miaka 13 iliyopita na baadaye kumwoa mjane wa aliyemchukulia moyo wake, naye alikufa vivyo hivyo kama yule aliyechukua moyo kutoka kwake kwa kujipiga risasi. Hakuna chochote kilichoshukiwa katika kifo cha Graham mwenye miaka 69 huko Vidalia, Georgia, Marekani. Wachunguzi wanasema alipatikana Aprili 2008 katika jengo la huduma katika uwanja wake wa nyuma akiwa na jeraha moja la risasi kwenye koo. Alisema Grant Havney, wakala maalum wa ofisi ya upelelezi ya Georgia. Graham ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa mashindano ya gofu ya urithi huko St. Panis kutoka 1979 hadi 83 alipata tatizo la moyo kwa kufeli moyo mwaka 1995, kisha akataarifiwa kuwa moyo wa kupandikizwa umepatikana huko Charleston. Januari 1977 Graham alikutana na mjane wa mfadhili wa moyo wake, mke wa Coach Cherry, ambapo alisema anamjua kitambo na anampenda. Sasa labda kwa anatumia moyo wa yule jamaa ambaye alimfadhili, ambapo alifariki dunia na kumwachia mke. Sawa bana, hii inaitwa hashtag usichukulie poa. Jamaa kapandikizwa moyo wa mtu na akafa kama yule yule mtu ambaye alipandikizwa moyo wake. Mimi Zungu.
Usichukulie poa.